Mzuri sana. Waya wa njano, mic, ila mic ina vitu vingi vingi sana. Mwe mnaweka mic ambazo zinaendana na sisi.
Goli la Fiston Mayele unaweza kalizungumzia.
Mimi nazungumzia mchezo mzima. Tumecheza mchezo mzuri sana. Azam wamecheza mchezo mzuri sana. Wametupa mazoezi ya kutosha kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 30 na tunashukuru kwamba kwa kuwa mchezo ulikuwa ni alama tatu tumezipata kama tulivyokuwa tumeahidi. Tulijua Azam wamejiandaa vizuri, lakini sisi tukasema tutakuwa tumejiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kuchukua pointi tatu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hizo pointi tatu, tunasonga mbele. Goli la Fiston Mayele tunasema tutalipeleka pale kwa wadhamini wetu wa ligi NBC ili waweze kuliweka kwenye kumbukumbu zao kwamba hili ni goli la kumbukumbu ambalo wananchi wakienda pale kuombaomba mikopo basi wale watu wa NBC waweze kuliangalia goli la Mayele afu wafikirie zaidi wananchi. Ni goli zuri, ni goli la jitihada binafsi la kujituma. Unaona cross iliyopigwa, kajituma kapinduka, si mara moja anafunga magoli kama hayo. Tayari ni goli la pili la design kama hiyo. Tunasonga mbele na tunaamini kwamba Fiston Mayele ataendelea kuwa bora bora zaidi, na goli hili pia tumkabidhi, tumpe kama zawadi pia ndugu yetu Zaka Zakazi ambaye yeye alisema kwamba Fiston Mayele ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa leo kawaida sana ameuonyesha hapa, na lile goli basi libaki kwenye kumbukumbu zake.
Unasema kwamba wamewapa mazoezi kwa ajili ya tarehe 30. Mbona kama mna uchu hivi na watani wenu wakati mna mchezo wa FA hapa na biashara?
Tunazungumzia kwenye ligi, lakini tunajua kwamba tuna mchezo na Geita ambao utakuwa ni mgumu kuelekea kwenye hatua ya nusu finali, lakini nimezungumzia kwenye ligi, anayefuata ni yule. Kwa hiyo kwenye ligi mazoezi yalikuwa mazoezi ya kutosha sana na ilikuwa kipimo kizuri sana, na kwa kiwango hichi ambacho Azam anacho, kama ataendelea kucheza hivi, maana yake tunamtarajia Azam atakuwa anatupetipeti nafasi ya pili huko siku zinazokuja, kwa sababu sioni kama kuna timu ambayo inaweza kumzuia Azam zaidi ya Yanga. Mchezo dhidi ya Geita utakuwa ni mchezo ambao tunaamini pamoja na mambo mengine utakuwa kiufundi zaidi, kwa sababu Geita tumeshawafunga mara mbili, tunawajua. Kwa hiyo wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa tena kwa mara nyingine, tunakuja kukutana nao. Tunataka kuseti standard ya kutimiza siku 335 mwaka mmoja wa kocha Nabi Yanga bila kupoteza mchezo.